Wah, guys, I was shocked. I was shocked. Kenyan is in Saudi Arabia. We? Sasa sikizeni niwaambie, kama wewe ni ex Saudi Arabia, imagine after kufanya uchunguzi, maagent wamesema, lakini hii kitu ni kama ni wao wameunda. Jo, imagine ati wanasema kama wewe ni ex Saudi, ati utakuwa unalipwa 1000 na kama wewe ni fresher utakuwa unalipwa 850. Like, let me just give you an example. I'm being paid, tuseme tu ni example, sijasema nalipwa 15, okay? So 15K, si ndio? 1500 riyals, si ndio? Sorry, 1500 riyals, si ndio? So ati nikienda Kenya, nikitaka kukuja Saudi Arabia tena, ati sasa nikuje kulipwa 1000, ama mimi ndio sijaelewa vizuri, eh? Ati na sasa kwa sababu ya Ministry of Labor, kama hautakuwa na final exit visa. By the way, hii yenye iko hapa kwa screen ndio inaitwa final exit visa. And you guys, I want you to differentiate between final exit visa and final exit stamp. Final exit stamp ni ile imewekwa kwa passport yako kuonyesha kwamba umetoka Saudi Arabia. Final exit visa ni ile umepewa, ni electronic, ni kama karatasi kama hii unapewa kama karatasi kubwa hivi ya kuonyeshana kwamba umemaliza mkataba wako vizuri. Anytime you want to go back to Saudi Arabia, unaweza pewa. And you guys, I want you to differentiate between re-entry visa and final re-entry visa and final exit visa. Re-entry visa inamaanisha umeenda Kenya vacation alafu unarudi kwa hiyo nyumba, na watu wengi wanajifunga hapa. Alafu serikali yetu ya Kenya, niliwaambia hii serikali yetu ya Kenya inatusoma akili. Wanajua tu vizuri sana ukiambia Mwarabu maybe hautarudi, anaweza kukufanyia kitu mbaya. Now they are insisting kama hautakuwa na final exit visa, of which it will be electronic, hii yenye ninawaonyesha hapa kwa screen. Kama hautakuwa nayo, you will be having some difficulties for you to go back to the kingdom of Saudi Arabia. Ai, hawa watu yani sijui, hawa watu wameweka akili yetu hivi. Mambo ni matatu. Either uende majuu, ama nikusafirishe uende mbinguni, ama uende jela. Listen to this. Hapa sasa Saudi Arabia, mshahara ya ex imesemekana ni 1000. Mshahara ya fresher imesemekana ni 850. Tell me how many Kenyans are dying here in Saudi Arabia. Tell me why our Kenyans are running away. Tell me why there are still bodies in Shemeshi mortuary. Tell me why some of our Kenyans wamekaa kwa Saudi hospital King Fahad for more than even others 5 years. Wengine hata wamekuwa na ile inaitangwa koma inaitangwa aje, correct hapa chini kwa comment section. Tell me why our government, they are not interested to kumaliza hizo mashida kwanza. Niambieni kwa comment section. Niambieni ni kwa nini serikali yetu inajua deportation center kuna watu wenye wako na watoto, kuna watu wenye wako na mimba, kuna watu wenye wako na ukimwi na hawataki kutumana amnesty. Tell me why Kenyan in Saudi Arabia wanaona situation ya deportation center, but they don't want to communicate to Ministry of Foreign Affairs. Tell me why our Kenyans are, some of them, they are still suffering in Saudi Arabia police. Tell me why. Answer those questions at the comment section. Tell me what is happening in Kenya. Tell me why tunatoa ushuru, tunakatwa ushuru. Tell me why wameweka hii kitu ya sijui welfare levy ati tukue tunakatwa pesa. Tell me how much we are earning. Tell me ni pesa ngapi yenye Mwarabu anatulipa. Kwani tunalipwa milioni. Tukilipwa milioni hapa unakatwa Saudi Arabia, inafika Kenya unakatwa tena. Alafu sasa wanataka watukate tena. By the way guys, wacheni niwaulize kitu. Sorry, hii kitu inaitwa welfare levy whatever. Sisi what does it mean? Juu basically in a base, mtu akikufia hapa ndio atakuwa anasaidiwa. Mtu akikuwa mgonjwa ndio atakuwa anasaidiwa. Kwani sisi tumekuja kukufa ama tumekuja kurudi Kenya tukiwa wazima? Kwani tumekuja kugonjekea hapa ama tumekuja kufanya kazi turudi tukiwa wazima? Mimi sioni kwanza hii kitu ya levy welfare kama itatusaidia. For sure we have to no. Kila mtu ako na freedom of speech. I will always say that. Because our Kenyans, kila mtu, karibu kila mtu ako na medical insurance. Mtu akikufia hapa mwili huwe unasafirishwa. How possible will be that? Najua tutaanza tena kuvurutana. Kwanza mimi nataka wasafishe Saudi Arabia kwa sababu saa hii Saudi Arabia kumejaa hivi. Tangu mtu akuje alisemanga kitambo atatuma amnesty. Did he send amnesty? No. Wakenya walikuja pale, muliona Wakenya walikuwa pale. Mpaka wengine walikuwa na watoto. Wakaonyeshana mpaka watoto, wengine hata walikuwa na mimba. Kuna ule mnakumbuka ule mtoto mwenye alikuwa ameharibika jicho. Katoto innocent. Mtoto anasuffer nini? Deportation center. Eh? Wameambukizana ukimwi huko. Wametoa ukimwi sijui wapi. Si at least wao watolewe, watu wanakufia hapo juu ya depression. Mtu amekaa hapo over 1 year. Mtu amekaa hapo 6 months. Haufanyi kazi, ulikuwa na watoto, maybe wewe ndio ulikuwa breadwinner. Wengine wako police station, maybe wao ndio walikuwa breadwinner, maybe walipotea, watu wao wanawatafuta. Wakenya wengine hata wanauliwa na kutupwa kwa desert. The likes of Sylvia Karuri, mulimuona vile aliuliwa na akatupwa kwa barabara. Whether Akemboi or what, we don't want to know. All we know, we are Kenyans. One people, one color. Different colors, one people. Tell me why and answer all those questions. Tell me, kwani hatutakikani Saudi Arabia? Hati kama hauna electronic final exit visa, at now you will not be able to travel to Saudi Arabia again. Ati sijui wanaogopa kwenda kuangalia kwa system, sijui maybe unaweza kuwa umeblokiwa, sijui maybe unaweza kuwa ai. Gee, Jesus. Anyway guys, subscribe to my channel. I will keep updating you, and you can also share your opinion at the comment section. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. This is Gulf Online Media. I'm Catherine, and this is the Ivano TV.